Lakini madhumuni makubwa ya ziara hii ni kupita kusikiliza yale niliyoyapata wakati wa kampeni, changamoto za wananchi. Niliwaahidi tunazichukua, tunakwenda kuzifanyia kazi. Sasa nimepita kusikiliza kama kweli tumezifanyia kazi. Lakini kwa taarifa ya mbunge hapa inaonyesha serikali imewajibika vyema, imewajibika kweli kweli hapa Litola, lakini jimbo la Namtumbo kwa ujumla wake. Kwa hiyo mimi nishukuru na niseme ni faraja kwa serikali kuona kwamba tumewahudumia vyema wananchi wetu. Lakini kwa upande mwingine niwashukuru sana wana Namtumbo, wana Litola kwa kazi kubwa mnayofanya kwenye kilimo. Nyinyi ni wakulima wazuri wa nini? Nini? Mahindi, ufuta, soya, mbaazi na tumbaku. Nyinyi ni wakulima wazuri kwenye mambo hayo. Sasa niwashukuru sana kwa sababu jitihada zenu za kilimo zimetufanya Tanzania tuweze kujitosheleza kwa chakula, lakini pia tuwe na cha ziada cha kuuza kwa wenzetu nchi jirani. Kama mnavyojua kuna mabadiliko ya tabia nchi, wenzetu wamekumbwa na ukame, kwa hiyo kutumia njia mbalimbali chakula kile kinapenya kihalali na kutokuwa halali, lakini kinakwenda kwa wenzetu majirani na wao wanapata kuishi. Lakini pia kilimo mnachokifanya kinatusaidia kuingiza fedha za kigeni zinazotuwezesha kununua vifaa na mambo mengine kuja kutatua shida za wananchi huku Namtumbo. Sasa niwashukuru sana kwa jitihada hizo, niwashukuru sana waheshimiwa madiwani. Maendeleo yaliyosemwa hapa, miradi iliyosemwa hapa ni kwa sababu ya maamuzi yenu na usimamizi wenu pamoja na wananchi. Kwa mimi nawashukuru sana na niwaombe muendelee kusimamia fedha inayoshushwa huku kwenu kwa ajili ya kutatua shida za wananchi hawa. Nataka niseme kuna maendeleo makubwa, makubwa sana. Zamani mabaraza madiwani hayakuwa yakifanya hivi, lakini sasa hivi mmeamua na mmeamua kusimamia maendeleo ya wananchi wetu. Mimi nawashukuru sana kwa kuiunga mkono serikali yenu. Lakini nipongeze pia jitihada za wananchi wenyewe katika mambo mbalimbali. Najua wananchi kwa muda mrefu mlikuwa na kilio cha kuwa na zahanati zenu na mlianza kujijengea zahanati zenu, lakini mlipofikia serikali nayo inaweka mkono wake. Nawashukuru wananchi wa kata ya Lukumbala kwa kujenga zahanati na halmashauri kusaidia kuikamilisha zahanati hiyo, lakini waombe muikamilishe kabisa kabisa, wananchi wapate huduma. Lakini maboma kama hayo tutaendelea pia kusaidia. Vile vile kituo cha Litola hapa na chenyewe serikali itaweka mkono, madiwani wekeni mkono, tumalizie wananchi waendelee kupata huduma. Lakini jengine ambalo nataka kuongea nanyi leo ni swala zima la kuhakikishia kwamba serikali itaendelea kuwa nanyi kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu uongo mbaya, niwaambie ndugu zangu wananchi, sekta ya kilimo mbali na sekta nyingine imeibuka kuwa sekta kubwa ya uzalishaji. Ni sekta inayotutilia fedha haraka haraka. Kwa hiyo ndugu zangu, tutaendelea kuweka jitihada. Tumeweka ruzuku ya mbolea, nimemwagiza waziri aweke ruzuku ya mbegu, lakini kuna miche hasa mbegu za mahindi na mbegu zingine maeneo mengine, lakini kuna miche ya kahawa kwa mfano Ruvuma huku ni wakulima wazuri wa kahawa, nimewaagiza nao watoe miche ya kahawa bure kwa wananchi. Lakini tunaongeza jitihada kwenye huduma za ugani na huduma nyingine mbalimbali. Tunataka kilimo kikue, kichangie kwenye pato la taifa kwa kiasi kikubwa, na tunauona mwelekeo, tunaelekea huko. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wananchi, tufanye kazi kwa bidii, Tukusanye zaidi, nchi yetu iendelee zaidi. Tukuze kilimo, tukuze afya zetu, tujenge mashule kwa ajili ya watoto wetu, tujenge mabarabara, tusafirishe mazao yetu na sisi wenyewe. Niwaombe sana. Lakini jingine, nimeona bango pale, hebu shusha hilo hapo. Nimeshaliona la chama wilaya ya Namtumbo, nashukuru. Kuna bango jingine pale limeandikwa umoja, amani, mshikamano na kuifungua nchi ndiyo maendeleo. Kuifungua nchi kiuchumi ndiyo maendeleo. Na mimi nataka niwashukuru sana walioandika bango lile. Kwa kweli umoja, amani na mshikamano wetu ndio nchi yetu itafunguka, ndio nchi yetu itaendelea kiuchumi. Niwaombe sana mshikilie maneno ya bango lile. Na mwisho niwahimize sasa chaguzi zetu za serikali za mitaa. Mwezi wa 11 tunakwenda kuchagua serikali za mitaa, wenye viti wetu wa vitongoji, wenye viti wa vijiji na kamati zao tunakwenda kuwachagua. Wale wenye sifa za kugombea wakagombee bila kuwekeana mizengwe. Wale wenye sifa za kuchagua, na waomba wananchi wote twendeni tukachague. Haijuzu wewe unategea kwenda kuchagua, wengine wanakwenda kuchagua, unakaa kwenye vikao huko unaanza kulalamika, kiongozi gani yule, kamchagua nani? Ungekwenda kuchagua wa kwako, ungempata yule mzuri unayemtaka.